Shilingi 300 unapata 7 GB a week.
Ndio.
That means you have 1 GB every day. So you can live your AI life, yani unakuwa smarter na wewe, usikubali kuachwa nyuma kama vile vijana ambavyo wanasonga wanasonga sana hapa.
Mambo ndo hayo.
Unapata 7 GB, that is 1 GB a day. Unapata 100 minutes out of Airtel, yani to any other network.
Ndio.
Alafu pia wanakupatia 500 SMSs pamoja na free Airtel to Airtel calls kwa 7 days. Lakini unapokuwa na Smarter 300, sasa uzuri wenyewe unakuja hapa ya kwamba every transaction ambayo unaifanya unapewa 100% return in every transaction ambayo utafanya, iwe ni bank to wallet, hiyo unapewa 100% return ya transaction.
Ehe. Rudishie. Ndio.
Ikiwa unanunua credit, ikiwa unalipa kupitia kwa paybill, yani any transaction ambayo utaifanya ukiwa katika Smarter 300, basi utarudishiwa 100% ya yale ambayo utakuwa ama ile fee ambayo utakuwa umeitumia. Haya yote ni Airtel kuhakikisha you have gone smarter with Airtel.
Naam, tukiwa hapo hapo msikilizaji, na kukumbusha kuhusiana na Yasar Financing ambao wanakuambia kama wewe ni mtu ambaye unataka kufungua sako pale nyumbani msikilizaji, kumbuka kufungua sako yako ni rahisi sana. Kuna sako ambayo inatujali sisi kama Waislamu msikilizaji, kwamba maswala ya riba haiko ndani yake msikilizaji. Wanakuambia Yasar Financing ni huduma ya kifedha isiyo na riba, haina udanganyifu yani gharar, na haihusishi uwekezaji usio wa kimaadili. Ikiwa unahitaji mkopo au unataka kukuza pesa zako kwa njia halali, Yasar Financing ni suluhisho lako salama na halali kulingana na maadili ya Kiislamu. Kupitia Yasar Financing, Stima DT Sacco inakupa huduma mbalimbali kama vile murabaha, kununua mali na kuiuza kwako kwa faida inayojulikana. Kuna tawaruk ambayo ni kwa mahitaji ya fedha taslimu kwa njia halali. Kuna mudharaba na musharaka ambayo ni ushirikishwaji wa faida ambapo pesa zako zinafanya kazi kihalali. Na pia kumbuka kwamba kupitia Yasar Financing hakuna riba, badala yake ni kufanya biashara halali, kununua na kuuza mali kama vile magari, nyumba na kuwekeza katika miradi ya halali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na kumbuka msikilizaji, kama unajiuliza kuhusiana na jinsi Yasar Financing msikilizaji inafanya kazi, unaambiwa kwamba katika huduma hii ni kwamba unaalikwa kila mtu, asiyekuwa Muislamu anaalikwa, Muislamu anaalikwa msikilizaji.
Alhamdulillah.
Na pia unaambiwa kwamba ni vizuri kwamba uweze kujiunga na mfumo wa kifedha msikilizaji.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin.
Unaweza kutembea tawi lolote ama kutembelea tawi lolote la Stima DT Sacco kwa kuwapigia simu nambari 0703 024 000 au 0703 024 024.
Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sayyidina wa habibina wa mustafana Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wasallam.
Msikilizaji, Stima Sacco, sako yangu maisha yangu.
Naam, asante sana ndugu Abu.
Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuwezesha,
Naona kwa upande wa pili tayari kongamano ndo limeanza kung'oa nanga, lakini hata hivyo kwa haraka upesi, ndugu Abubakar, tukianza kabisa utangulizi kabla hatujaanza kuingia.
alhamdulillah, siku ya mwisho tumekutana bisalama. Ni neema kubwa sana kwenye recitation of the Holy Quran, and today we are honored because
Tuwaeleze jana wajue kuitumia AI vizuri na waepuke mabaya yake. Na hilo ndo lilikuwa lengo letu la hii semina. Naam.
Are there opportunities, nafasi ambayo vijana wanaweza jikuza ndani yake upande wenu?
mwenye anatusomea Quran ni Sharif Alhadi, yeye anatusomea Quran.
Na ni gani mnaweza kupatia? Labda pengine ingekuwa vizuri kama muwe na watu ambao wanakuja kuwaonyesha kwamba kuna opportunity A, B, C, D ambao mnaweza kuwa ndani yake.
Unajua unasomea Quran na grandchild, of the Prophet, everything.
Naam, ndio jana tulikuwa na mmoja wa CEO wa Dragonfly, alikuwa anaitwa Saddam Suleiman.
Hiyo ni neema kubwa sana. But before that, we have our brother Abdurrahim Abdul who wants to give us an opening remarks
Alitueleza opportunities za AI na vipi tutapata employment na AI na vipi tutaitumia, akatuonyesha yani AI kwa undani, na kwa kweli ilitusaidia sana, tukajua kwa kweli ndani ya AI kuna mtu anaweza kupata, anaweza
in Arabic, and then he's the one who will call the reciter of the Quran. Abdurrahim, falyatafaddal mashkuran wa ma'jura.
kupata kazi ndani ya AI.
Ndio.
Naam.
Kwa sababu kama kina dada utaona mara nyingi wao wanakuwa wanarudi nyuma, vijana ndio wanakimbia mbele, kama kuchukua vitu kama technology na nini.
الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم، والصلاة والسلام على معلم البشرية الأول نبينا محمد وعلى آله
Kulingana na tathmini yenu, mnaweza kufanya kujua vijana hasa kama wewe ni mwanadada, wanadada wanachukuaje masuala ya AI upande wenu?
Ukiangalia siku hizi, if you look at currently right now, the women are the ones who are leading.
وأصحابه والتابعين من نشروا العلم وبعد، أحييكم بتحية الرحمن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
It is something that is very encouraging, it is something that is, subhanallah, it is motivating. Okay, kuangalia wanawake saizi ndio wameshikilia the lead in all aspects, sio technology peke yake.
ونرحب بكم سويا السادة المشايخ الدكاترة والباحثين، أسرة الإعلام، لحفظ الأسماء والأفكار ونشكر لكم على إقامة حادث.
Yes, before tulikuwa tunaogopa, me among them, tulikuwa tunaogopa choosing a course that will entail technology, will entail computer. Ulikuwa unajiambia hii ni kazi ya wanaume, okay? But right now it is something that every other girl, like yesterday when we were asking the students, What do you want to
أهلا بكم الاختلاط بخير،
وتتلو أحسى مشرقا في قلوبكم، والليل قد أتى علينا
become? Most girls wanted to do courses that entail computer, courses that entail IT. This is something that is very encouraging, okay?
إذن أقول لكم أهلا ونسهلا في دورتنا الختامي في يومها الثالث
So us, we are here to support them. We are here to show them the way. We are here to put light into the path to show them that they can do it. Yeah.
Umetaja kuna pia maovu ambayo yanakuja na AI.
بعنوان أخلاق المسلم وذكاء الاصطناعي، Young Muslim and Artificial Intelligence, of the Muslim Youth in the Age of AI.
Sasa hapa ndo kuna kuwa na shida, kwa sababu mara nyingi utapata labda pengine kuna watu watakwambia kwamba kupitia AI waweza kuwa milionea leo na kadhalika. Vijana sijui mmeweza kuelezea vipi hasa kuhusiana na kuchuja ya zile vitu ambazo ziko mitandaoni na ni gani ambazo wanafaa kujiepusha nazo.
إذا أول افتتاحية في دورتنا الختامي في يومها الثاني آيات
Naam.
Tulieleza kuhusu mabaya ya AI, kuhusu inatumika kuspread falsehood.
يتلو على سعيد
Kwa mfano, mtu anaweza chukua video yako ya Abubakar uko hapa Iqra, akachukua kujibrandia, kumbe ni watu wa scam, watu wa kutapeli watu, wakachukua video yako akasema una encourage watu kununua hiyo bidhaa, na kumbe si yako tu, ni video imetengenezwa kutokamana na AI. Kwa hiyo ndo kitu cha kwanza tuliwaambia tuwe makini na AI, na pia AI inatumia yani kueneza pia habari ambazo kwamba si za kweli. Sasa tukawatajia mifano na nyingine ya mabaya ya AI kama hiyo. Naam.
Tukizingatia hivi sasa hususan katika vijana wa Kenya wanaonekana kuuteka ulimwengu katika masala ya utovu wa nidhamu, kutumia mitandao, wanafanya utovu wa nidhamu kutumia mitandao kama kukejeli viongozi wa serikali, si wa nchi tu bali hata wa nchi za nje.
Naam. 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 Naam.
Unadhani wanaweza kudhibitiwa vipi vijana hao hususan katika hii age bracket ya Gen Z?
Naam.
Unadhani matumizi ya AI yataweza kuwadhibiti na waitumie na wawe kwenye maadili bado?
Naam. Tukiwa na semina kama hizi, nadhani tutaweza kuwadhibiti, tuwaonyeshe katika mfumo wa uongozi wa vijana katika Uislamu, kwa sababu tukiwaonyesha leo kuna ile nadharia potovu, kijana anaambiwa ni kiongozi wa kesho, lakini katika Uislamu kijana ni kiongozi wa leo, kwa sababu ukimwambia ni kiongozi wa kesho atalala, kwa sababu anasema kesho ndo nitafanya kazi. Kwa hivyo tukiwa engage na seminars kama hizi nini, kijana anakuja anaona ya kuwa mimi ni kiongozi, na unapokuwa na sifa ya uongozi kuna mambo kadha na kadha hutofanya, kama kufanya kejeli na mambo kama hayo tunaona katika nchi kama hii yetu ya sasa hivi. Kwa hivyo cha muhimu ni kuengage vijana na kuhakikisha tunawapa kipaumbele katika mambo yote, na ndio maana Al-Huda Mosque na Al-Huda Fraternity yote inahakikisha vijana wamepewa kipaumbele, si tu kwa kuongea. Hii semina yote inapangwa na vijana, kila kitu yafanywa na vijana. Naam.
Je, kwa upande wa kina dada mmejiandaa vipi na matumizi mabaya ya mitandao hii hususan tumesifika sasa AI? Kisaikolojia mko tayari? Kwa sababu mara nyingi kila zinapokuja fedheha ama aibu katika jamii ni mtoto wa kike ndio anayepata aibu ama anayefedheheka. Je, mmejiandaa kukabiliana na changamoto kama hizo?
Katika upande wa maandishi hatujajiandaa. But it is something that is very challenging. So yesterday we were talking about relationships between boy and a girl, the inappropriate relationships, and we were telling them that AI has really, really played a very big role in supporting this. Why? Because they have access. Alafu sisi wazazi, we tunakosea, let me be honest, because we give the children simu at a very young age. Why? Unaogopa mtoto wako will not fit into the society, because saizi almost 80% of the children wako na simu. So in fear of your child crying, wewe ndo baadaye unaibika, unafedheheka. Why? Because they have access. And siku hizi, zamani if you would Google something, it had to ask if you are 18 and above.
Alhamdulillahi rabbil alamin. As-Sayyid Hamid Abdurrahman Al-Hamid, barakallahu fik kwa kutupatia utamu matayasara min al-Quran.
Right now it's accessible, everything, okay? So somebody who is 12, 13 years ndo ameanza kugrow, especially a girl, she has a lot of changes, and as parents you're not available to tell them through. The teachers in school are also not available, so she'll want to know more.
Bila shaka jaza yake ni kwa Allah.
She'll have to Google. She'll have to check on the internet.
Abdurrahim Abdullahi, barakallahu fik, akhuna al-karim.
Kitu umesema hapa kupatia watoto simu wakiwa wadogo.
Na
Yes.
Kuna yule ambaye anaiona kama ni opportunity, kwa
leo ni siku ya mwisho, na
Yeah.
sababu kwa sasa kuna vijana ambao wanapata pesa wakiwa mitandaoni na
kawaida siku ya mwisho ina utamu wake.
Yeah.
nini. Sasa iwapo hautamuexpose mtoto wako, basi huenda akapitwa na
Allah anasema katika Qur'ani,
Na wakati.
khitamuhu misk.
mipaka iko wapi?
I understand, and they have to be, kuna lazima kuwe na hudud, si ndio?
Nani anaweza kutranslate hiyo? Khitamuhu misk, mwisho wake ni
But wewe kama mzazi, at a young age mtoto wako umemfunza maadili ya Kiislamu, you have raised this child in the Islamic society with the Islamic guidelines, you will know Mtoto wangu nikimpa simu, I'm
misk. Ni nini? Nani anajua misk? Misk ni marashi ile inanukia vizuri.
Kwa hivyo khitamuhu misk bi maana mwisho wake ndio tamu, ndio raha.
confident enough whatever he's going to do with the phone is something beneficial. But if I failed, kama mtoto alikuwa mdogo, I have no one to blame.
Kwa hivyo leo ndio inafaa kuwa
Myself, huh? For me, I can say, si lazima simu.
which is better than 100 shillings.
We have other gadgets that can use internet.
Hiyo mmekubaliana nayo ama mmekataa?
Mtoto wa benefits. We have the laptop and you have to monitor. Okay? Hata siku hizi naona YouTube, kuna YouTube for kids na YouTube ya kawaida.
Mmekataa? Hao wenye wamekataa hao lazima kuna venye.
So you as a parent lazima ujitume. This is a different generation and this technology is growing.
But again, let us remind ourselves of yesterday.
So you also, you have to be on your toes hivi. Okay? Other than that, you lose your child.
We started our day amazingly, mashallah.
You have no one to blame.
We had a very beautiful panel discussion here concerning the boundaries between the Muslim youth.
And kullukum rai. Yeah. So you have to be on your toes. You have to be on your toes. Lazima ukue hivi. Yeah.
Then came Saddam, ndugu yetu Saddam Suleiman, who talked about AI.
Naam, vizuri sana. Wajua Uislamu ndo asili ya ustaarabu. Kwa hivyo sisi ndo tunafaa tuwe kipaumbele katika mambo haya yote, kwa sababu Waislamu ndo yani father of medicine utapata alikuwa ni Muislamu, father of chemistry, yani kwa mfano hata katika hii somo la mathematics tunasoma mwenye aliye-invent algorithms, logarithms na number zero ni Muislamu, anaitwa Muhammad ibn Musa al-Khawarizmi.
Alizungumzia AI, si ndio? Alisema anafanya na kampuni gani? Which company? Dragonfly. And he gave you an assignment. Najua leo atakuita. Aliwaambia you go and research about the dragonfly.
Yani haya ndo mambo yetu.
Some characteristics of the dragonfly.
Hata ingefaa hii AI ibuniwe na Muislamu, kwa sababu Uislamu ni dini ya maendeleo.
Tafadhali kuja kaa
Kwa hivyo sisi ndo watu walileta civilization kwa dunia.
bro, njoo, kuna viti mbili hapa tafadhali, njoo
Kwa hivyo katika dawa imesaidia sana, especially kwa communication.
Usiende kukaa nyuma bana.
AI na imekuja kuondoa communication barrier.
Class watakuwa wanasema wenye wanakaa nyuma ni criminals.
Yani kwa mfano waweza translate video ama khutba ya shekhe.
Sheikh, ndio hizi viti hapa shuleni. Tafadhali.
Yani kwa mfano kama huelewi Kiurdu au Kilatin, waweza kusikiza shekhe wa kutoka kule Asia kule, ama mtu ako South America ukaelewa Kilatin.
Aya, nyinyi pia mruke mbele. Boys, najua nyinyi mnaweza kuwa list pale kwa girls kusonga ni ngumu. But majority of them are my daughters, so mtasonga.
Kwa hivyo kidawa imeleta vizuri, imeleta pia mashekhe wakakuwa wafasaha zaidi kwa kuandika speech nzuri nzuri kupitia AI.
Ruka mbele. Ruka mbele. Let's occupy the seats that are empty. Girls the same.
Naam.
Nyinyi hiyo score, hiyo si hiyo ni game mbaya.
AI yenyewe kama mfano ChatGPT wenyewe anakuambia kwamba hii si picha ambayo inaendana na zile terms and conditions zetu.
Pole pole, ni bahati mbaya.
Unahisi kwamba AI yenyewe ina limit kama vile ulivyosema pia Waislamu ndio wangekuwa wazuri kama ni wao ambao wangevumbua, pengine kufichwa kwa zile habari ama zile information ingekuwa bora zaidi.
So he told you to go and research about dragonfly, and today atauliza kuhusiana na dragonfly.
Unahisi kwamba AI yenyewe kuna baadhi ya information ambayo inaficha na mipaka iko wapi? Ndio.
And tukapewa assignment with groups.
Maadamu kitu si yetu sisi Waislamu, kutakuwa na some sort of censorship.
Can you remember the winning groups?
Kwa hivyo ndo pia lengo letu kama hii AL HUDA Youth Seminar, tupate mavijana watakaoletwa inventions na innovations katika hii dini yetu, si katika dini, yani katika mambo ya kidunia.
Ilikuwa ni gani na gani? Jib na Locke. Ya Locke alikuwa na concept ya qalb, ya roho.
Jambo likiwa letu tutaweza kulifanya, hakutakuwa na censorship ya mambo ya muhimu sana, kwa sababu mambo kama ya Palestine ni mambo ya kiakida, mambo yenye hafai kufanywa censorship, lakini maadamu jambo si letu,
Jib naye alikuwa na concept ya kuwekea mtu chip a blind person so that anaweza ona. Thinking zenu ni moto. Nyinyi hata mmeshinda Elon Musk. Elon Musk kama Elon Musk.
tunafanywa censorship. Sasa hiyo inatupea challenge sisi kama vijana wa Kiislamu tuwe ni wavumbuzi, ili tukiwa na mambo yetu ndo tutafanya mambo yetu vizuri, na hakuna mambo ya muhimu ambayo kwamba yanafaa kuangaziwa yapate yanafichwa.
Musk. Wewe Musk aje? MUSK. MUSK ni Musk. Na MASK ni Musk. So zote ni Musk.
Naam.
Okay.
Elon Musk, MU, Elon Musk, MA.
Siku tatu, mbona siku tatu? Mbona mjaweka kama wiki moja ama wiki mbili?
Saeni jo, acheni kuni confuse. I'm not that. Let's ice break, eh?
Boredom, it becomes tiresome. Na si kitu ati wamelazimisha.
Mchangamke kidogo, hebu stretch stretch kidogo.
You know, for school, lazima waende because the fees is paid.
Oya, oya, ni nini mnaniangusha?
If you don't go, kuna repercussions. For this, it is something that wamejitolea.
Stretch stretch kidogo.
Putting it for 1 week, 2 weeks, expect by the fourth day, fifth day, utakuwa unajiongelesha.
Hapo sasa. Nyosha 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 mguu. Unajua leo kuna boli.
Kwa hivyo
Yeah.
So msiponyoosha mguu
hakuna chance yoyote ya kuja kuongeza masiku.
No, not unless, you know, not unless it's a camp.
hamtacheza boli. Na nimeambiwa ni boys versus girls.
Camp kuna very many activities, wanalala hapa.
So girls, kama hamna tracksuit, shauri zenu.
Ukiangalia kuna watoto wengine wametoka mbali.
Mtacheza na mabuibui.
So for 2 weeks, it's something that for mzazi pia hatokubali.
Hii tunaanguka.
Yeah.
Mbali mbali kiasi gani?
Okay. Tunyoshe tu.
So si tuko South B as far as, yeah, some people are outside the country, outside the county, yeah.
I'm thinking of a game, eh? Alafu na smile. Smile ni sunna. Kusmile ni sunna. Usiweke sura ya mbuzi, kazi ya punda.
Tuangalie matarajio ni gani haswa baada ya kongamano hili ya leo?
Now, there is a song.
Matarajio yetu baada ya kongamano hili la leo ni kuwa vijana watakuwa wamejua faida nyingi za kuitumia AI na kuingia kuisoma AI ili iweze kuendeleza kimaisha na waitumie katika maisha ya usoni, na pia kujua mabaya ya AI, wajiepushe nayo kwa sababu wasijiingize katika madhambi makubwa katika dini yetu.
Nakumbuka tulikuwa tunaimbishwa tukiwa baby class. But ilikuwa interesting sana. Inaenda hivi. Wangapi wanakumbuka huwa wanafunga tai wakienda shule? Wengi. Now, how do you tie a tie? Do you know how to tie a tie?
Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa jambo muhimu. Sisi katika vijana wa Al-Huda tunahakikisha tunaenda na ulimwengu.
Amazing. So this song is about tying a tie.
Jambo likichipuka tunaleta professional pande ya hilo jambo na mtizamo wa kisheria wa hilo jambo.
Inaenda hivi, tai tai. Hebu sema Tai, tai, tai,
Na katika hizi siku tatu tumeona AI na faida nyingi sana ambazo kwamba pia kuna watu pia wanajaribu kutengeneza nadharia fulani ati AI yote ni haramu.
tai, tai, tai. Give me tai and let me tie my intestine.
Hapana, AI ina faida nyingi sana na vijana wa Kiislamu tuingie tuisome, itatusaidia sana, lakini hayo mabaya ambayo kwamba tumeyataja tujiepushe nayo.
Umesikia? Hebu tujaribu. Tai, tai.
Naam, naam.
When I say tai, tai, you say, ah, okay.
Pengine kauli yako ya mwisho uwaambie nini wazazi?
Tai, tai.
Parting shot, ni kama umesoma akili yangu.
Tai, tai, give me tai and let me tie my intestine.
My message is to the parents, be updated. Okay, be updated so that mtoto wako asikudanganye, mama or baba, kuna hii kitu fulani inahusu mambo ya shule, but if you're not updated, you don't know what is it, utakuwa umedanganyika, right?
Umesikia? Now, nataka tui try one more time, alafu sasa niwaonyeshe game inaendaje. Tai, tai. Tai, tai, give me tai and let me tie my intestine.
So be updated, be on your toes.
Tai, tai.
Wasiangu wa leo ni kwa vijana wenzangu.
Tai, tai, give me tai and let me tie my.
Vijana ndo wamekuwa wakiongoza jamii na ni sunna katika manabii wote, vijana ndo walikuwa kipaumbele katika uongozi.
Now, sasa tunataka kuisema very fast. Very fast. Tai, tai.
Tukiangalia katika Saidina Musa, waliokuwa wafuasi yake wengi ni vijana.
Tai, tai, give me tai and let me tie my intestine. Tai, tai.
Ibrahim alipovunja masanamu alikuwa ni kijana.
Tai, tai, give me tai and let me tie my intestine.
Ndio maana wanasema wale wazee walikuwa wanasema sami'na fatan, tumemsikia kijana.
Tai, tai. Nyinyi mnasema polepole.
Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile alinusuriwa na mashabab.
Hiyo ina shida, sit down. For that.
Ndio maana imekuja katika akhbar anasema wanusirtu bishabab, na mimi nimenusuriwa na vijana.
Now, as I told you, leo speaker wetu atakuwa ni Ndugu Nur Ustadh Mubarak,
Ukiangalia katika vita vya Badr, mwenye alipewa bendera ni Musab ibn Umair, kijana mdogo sana.
whereby atazungumzia AI, lakini in the eyes of Sharia,
Aliyetumwa, waliyekuja before ambassador wa kwanza wa Kiislamu ambaye kwamba anajulikana kama Musab ibn Umair alipotumwa Madina. Before that kulikuja delegation ya vijana sita kutoka Madina kwenda Makka.
katika macho ya sheria ya Kiislamu. Je, sheria ya Kiislamu inaruhusu AI?
Mkubwa wao alikuwa anaitwa kwa jina anaitwa Asad ibn Zurara, alikuwa na miaka 16, na ilikuwa ni sababu yake Waislamu watu wakasilimu 500 katika mji wa Madina.
Je, AI anaweza kupata mimba akatoa mimba? Anaweza kuswalisha? Anaweza kukuoa?
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitoka Maka na watu 450 anafika Madina anapata watu 500 washasilimu.
Japokuwa married AI, sio mtu. Ukiuliza ChatGPT or anything, will you marry me?
Bidii ya uongozi wa kijana wa 16 years.
Atakwambia, I'm not human.
Osama ibn Zaid alitumwa kwenda kupigana na Roman Empire.
I was not created to have a relationship with another person.
Kukiwekwa hapo ndani Abubakar, Omar na maswahaba wengine wakubwa, na akiwa ni kijana wa miaka 18.
Okay? So sheria ya Uislamu inasema nini kuhusiana na AI?
Kwa hivyo umma wetu wa Kiislamu umenusuriwa na mashababa.
And then there were questions that we received yesterday from the ladies.
Aliyekuwa na umri mkubwa sana katika wale vijana walionusuru Uislamu alikuwa ni Omar ibn al-Khattab, na alikuwa na miaka 26. Bado anakuwa kama angekuwa za saizi angekuwa ni Gen Z ama ni millennial.
Nyinyi hamkuuliza maswali, but the group also will have time to answer those questions about relationship and whatever.
Kwa hivyo cha muhimu sana ni sisi vijana tunasifika, tusiambiwe sisi ni viongozi wa kesho, la, sisi ni viongozi wa leo, na tujipambe na sifa za uongozi kwa sababu sisi ni viongozi wa leo.
And if you have other questions about AI and other things, you can just write them down and then tutazicombine pamoja, alafu tutampatia.
Naam.
Pata sauti kwa mbali ambapo inaendelea hivi sasa, ni kongamano hilo limeanza hivi sasa na linaongozwa na Sheikh Nur Said kutoka IQRAFM.
I've been told pesa na si warefu sijui kwa nini, lakini ni sawa tu, but you will be given some gifts. Okay, let us do four.
Lakini msikilizaji, kwa haraka upesi, baada ya kilio kuweza kushamiri na kuzidi miongoni mwa waumini wa Kiislamu kutokana na banking styles ambazo zilikuwa nchini Kenya, lakini sasa Absa Bank Kenya wakaamua kusikia kilio hicho na wakaja na Timiza la Riba.
Two kwa boys, two kwa girls. Na kama unajua wewe ni ustadh ama wewe uko university ama wewe unaachia watoto wa high school, si ndio? Na wa primary, junior secondary ama junior primary unawaachia.
Akaunti hii msikilizaji, unafanya transaction zako, unakopa na unalipa pasi na ongezeko lolote lile la ziada ama riba juu yake.
Ukiinua mkono na kudismiss, nikiona uko na ndevu kaa zangu. Sawa?
Vipi unaweza kujiunga na akaunti hii?
Can we do this? Tuanze na boys ama girls?
Timiza la Riba, unaweza kudial star 848 hash, star 848 hash.
Wanasemanga ladies first, eh? But men, haya hapo umenishinda.
Kwa wale wenye Android, una download Timiza app, Timiza app ndani ya simu yako na unaweza kupata huduma hizo za mikopo.
Now, let's do this. Boys, wamesema nianze na nyinyi.
Kumbuka katika Timiza la Riba unaweza kujipatia mkopo wa papo hapo kwenye simu yako ya mkononi hadi shilingi 1,150, yani 150,000 kwa ajili ya kuondoa matatizo ambayo yamekusibu, kwa ajili ya kuondoa dharura ambazo zimekupata ghafla hukuzitarajia, aidha ni school fees, ni kuweka kuongeza bidhaa dukani na mambo kama hayo.
Now, very simple question. I think maybe in my 10 questions, this is the simplest. By the way, leo pia tutakuwa na nashid, eh? Kuna hapa nashid artist na deadly sana. Kuna vile atatuimbia hapa na makaspa, eh? Mnajua zile kaspa flute.
Basi Timiza la Riba itakupatia mkopo wa mkononi papo hapo.
So you will be entertained today.
Unaweza pia ukatuma ujumbe mfupi kwa wale wenye simu za kabambe. Tuma ujumbe mfupi, andika neno la riba kwa 22268, 22268.
Now boys, question number 1. If you know the question, you raise up your hand.
Kumbuka Absa Bank Kenya, your story matters.
Asante sana msikilizaji, tutakuwa tunarejea studioni ili tuweze pia kuweza kupokea tu habari za biashara, alafu tutakuwa tunarejea papa hapa.
Hakuna Google na hakuna kuuliza. Kama unajua unajua, kama hujui hujui.
Msikilizaji, mambo ni mengi kama unavyosikia tu, shughuli zinaendelea pole pole, na ni furaha hii kuweza kuona vijana wengi tu wakiwa wamekaa chini kuweza kumsikiza Bwana Nur Said ambaye ndio pia mwanahabari mwenza hapa akiweza kufanikisha siku hii, na kama unavyosikia pia Kuna watu wengi ambao wanatarajiwa hii leo, wageni mashuhuri pia kuweza kufanikisha siku ya mwisho hii, siku ya Jumatano.
Sawa? 1 1 1 1 cancel. Swali la kwanza linatoka katika masala ya fiqh. In fiqh, when we talk about water, there are categories of water.
Tutakuwa tunarejea baada ya muda si mrefu na wageni wengine, msikilizaji usiondoke.
Ama tumalizie Kiswahili.